Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwamba Putin kuna mambo mbalimbali ambayo aliweza kuyazungumza. Sasa nami nichukue muda huu kuweza kukupenyezea tena uweze kuyafahamu kwa kina zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwenye hotuba yake kwa njia ya televisheni Jumamosi kwamba matukio yanayojiri katika nchi yake ni usaliti kwa nchi hiyo na watu wake, na Urusi itajilinda kutokana na usaliti wa ndani. Anasema tutawalinda watu wetu na taifa letu kutokana na vitisho vyovyote, ikiwa ni pamoja na usaliti wa ndani. Jambo ambalo tumekabiliana nalo linaweza kuitwa usaliti. Tamaa zisizo na mipaka na maslahi ya kibinafsi yamesababisha uhaini na usaliti kwa nchi na watu wake, alisisitiza mkuu huyo wa nchi. Kama Putin alivyodokeza, hii imesababisha usaliti kwa sababu ambayo wapiganaji na makamanda wa kundi la Wagner walipigana na kupoteza maisha yao bega kwa bega na makundi na vitengo vingine. Anasema mashujaa waliokomboa Soledar na Artemovsk, miji na makazi huko Donbas, ambao walipigana na kupoteza maisha kwa ajili ya Novorossiya, kwa ajili ya umoja wa ulimwengu wa Kirusi, jina na utukufu wao pia wamesalitiwa na wale ambao wanajaribu kufanya maasi na kusukuma nchi kuelekea kwenye machafuko na mauaji ya kindugu, kushindwa na hatimaye kujisalimisha, mkuu wa nchi alisema. Vita vya wenyewe kwa wenyewe havitaruhusiwa kujirudia nchini humo, alisisitiza Putin. Kituo cha Telegram cha mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin mapema alichapisha rekodi kadhaa za sauti na shutuma dhidi ya uongozi wa kijeshi wa nchi hiyo. Kufuatia hili, huduma ya usalama ya shirikisho wa FSB ya Urusi imefungua kesi ya jinai katika wito wa uasi wa kutumia silaha. FSB iliwasihi wapiganaji wa Wagner kutii maagizo ya Prigozhin na kuchukua hatua za kuwekwa kizuizini. Lakini hayo yakiendelea, nikwambie Rais Vladimir Putin amefanya kikao cha dharura na viongozi wa Belarus, Kazakhstan, Uzbekistan juu ya hali nchini humo. Rais huyo alifanya mazungumzo ya simu na Alexandra Lukashenko, Shavkat Mirziyoyev, Kasim Jomart Tokayev, katibu wa habari wa Kremlin amesema. Anasema rais aliwafahamisha waingiliaji wake kuhusu hali hiyo, Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Lakini katika kikao hicho, je, Putin amesema nini? Vile vile, mbali na kikao ambacho mwamba Putin amefanya na marais hao, ni kwambie kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amekashifu uasi wenye silaha wa PMC Wagner kama usaliti na kusema kwamba makomando wa Chechnya wako njiani kuelekea maeneo yenye mivutano. Kadyrov aliandika, kinachotokea sio uamuzi wa mwisho kwa Wizara ya Ulinzi, aliandika kwenye chaneli yake Telegraph. Ni changamoto kwa serikali ili kukabiliana na changamoto hii. Ni muhimu kwa wanajeshi, vikosi vya usalama, magavana na raia kukusanyika pande zote za kiongozi wa kitaifa. Askari wa Wizara ya Ulinzi na vitengo vya Chechnya vya walinzi wa kitaifa tayari wameondoka kuelekea maeneo yenye mivutano. Tutafanya kila kitu ili kuhifadhi umoja wa Urusi na kulinda serikali yake. Ana hakika kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin anachukua maamuzi kwa usawa na kwa uangalifu. Anasema kila mmoja wetu anaona sehemu moja tu ya ramani, lakini yeye anaona yote. Rais alibainisha kwa usahihi kabisa katika hotuba yake kwa taifa, huu ni uasi wa kijeshi. Hakuna kisingizio cha vitendo kama hivyo. Ninaunga mkono kikamilifu kila neno la Putin, Kadyrov alisema. Aliwataka wanajeshi wa wilaya ya kijeshi ya Caucasus Kaskazini kutokubali uchochezi. Anasema chochote, malengo ambayo wengine wanaweza kutangaza na ahadi zozote ambazo wengine wanaweza kutoa. Kwa wakati kama huu, usalama wa serikali na umoja wa jamii ya Urusi uko juu ya yote. Angalia jinsi maadui wetu wa magharibi wanavyochukua fursa ya hali hii. Ni uongo ngapi, ni rufaa ngapi za uongo ambazo zinatisha raia wetu na kuunda hatari ya hali ya kudhoofisha kutumiwa. Hayo ndiyo matokeo yanayotarajiwa ya maandamano ya wasaliti ya Prigozhin, Kadyrov aliandika. Alikiri kuwa matukio ya sasa ni changamoto kwa serikali. Anasema ni muhimu kwa wanajeshi, vikosi vya usalama, magavana na raia kukusanyika karibu na kiongozi wa kitaifa. Wakati mwamba Kadyrov akisema hayo, nikwambie Putin amekwisha weka mambo sawa kwa kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko, na Lukashenko ameandaa makamanda kwa ajili ya kuwazuia Wagner kwa lolote litakalotokea. Maswali bado yanabaki na fikra zetu bado zinabaki zikifikiria. Je, hichi kinachoendelea ni mbinu ya kumtoa nyoka pangoni? Wacha tuendelee kutizama. Putin pia anasema hatima ya Urusi inaamuliwa sasa na nguvu zote na zinapaswa kuungana wakati majaribio ya kugawanya jamii yanapigwa mgongoni. Rais wa Urusi amesema kwenye hotuba yake kwenye television. Anasema vita hivi, wakati hatima ya watu wetu inapoamuliwa, inadai muungano wa nguvu zote, umoja, uimarishaji na uwajibikaji.
Wakati kila kitu kinachotudhoofisha, ugomvi wowote ambao maadui wetu wa nje wanaweza kutumia na kutudhoofisha kutoka ndani unapaswa kutupwa kando. Na kwa hivyo hatua zozote zinazogawanya umoja wetu, kwa kweli huu ni kurudi nyuma kutoka kwa watu wao wenyewe, wandugu ambao sasa wanapigana kwenye mstari wa mbele. Hiki ni kisu nyuma ya nchi yetu na watu wetu. Kulingana na Putin, pigo hili lilishughulikiwa kwa Urusi nyuma mwaka 1917 wakati nchi hiyo ilipopigana wakati wa vita vya kwanza vya kidunia, lakini waliiba ushindi wetu, Putin alibainisha. Anasema fitna na siasa za bei nafuu nyuma ya jeshi na watu ziligeuka kuwa mshtuko mkubwa, uharibifu wa jeshi na mgawanyiko wa serikali, na pia kupoteza maeneo makubwa, mwishowe janga la vita vya wenyewe kwa wenyewe. Warusi waliwaua Warusi, ndugu waliua ndugu, wauza mazulia mbalimbali na majeshi ya kigeni walipata faida ubinafsi walipoigawanya nchi na kuisambaratisha. Putin alisisitiza kwamba leo Urusi inaendesha mapambano mazito kwa mustakabali wake na kurudisha nyuma uchokozi wa wanazi mamboleo na mabwana wao. Jeshi zima la nchi za magharibi za kijeshi, kiuchumi na habari zinalengwa dhidi yetu. Tunapigania maisha na usalama wa watu wetu, mamlaka yetu na uhuru wetu, kwa haki ya kuwa na kubaki Urusi, nchi yenye historia ya miaka 1000, alisema mwamba Putin. Vile vile rais huyo wa Urusi kwenye hotuba yake kwa wananchi na vikosi vya wanajeshi na vyombo vya kutekeleza sheria Jumamosi alisema, ninazungumza na raia wa Urusi, wafanyakazi wa vikosi vya wanajeshi, vyombo vya sheria na huduma maalum, wapiganaji na makamanda ambao sasa wanapigana kwenye nafasi zao za mapigano, wakizuia mashambulio ya adui na wanafanya hivi kishujaa. Najua hilo kama nilivyozungumza na makamanda kwa njia zote jana usiku. Ninahutubia pia wale ambao wamevutwa katika matukio ya uhalifu kwa udanganyifu au vitisho na kusukumwa kwenye njia ya uhalifu mkubwa, uasi wa kutumia silaha. Kama mkuu wa nchi, nasisitiza leo Urusi inashiriki katika mapambano yake mazito zaidi kwa mustakabali wake. Inazuia uchokozi wa wanazi, wa neonazi na washikaji wao. Putin alisema hayo kwa uzito kweli kweli. Lakini kiburi cha Putin, mwamba Medvedev naye hajakaa kimya, ya ambayo ameyaeleza. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ameandika kwenye Telegraph, anasema kuzuia mgawanyiko wa kitaifa kunahitajika kukusanyika karibu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Anasema kuzunguka kwa rais wetu na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi ni muhimu kwa kumshinda adui wa nje na wa ndani anayetaka kuisambaratisha nchi yetu na kuokoa jimbo letu. Mgawanyiko wa kitaifa na usaliti ungesababisha janga kubwa kuwahi kutokea na janga la ulimwengu wote. Hatutaruhusu litokee, adui atapondwa, ushindi utakuwa wetu, Medvedev aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile nikwambie meya wa Moscow Sergei Sobyanin ameweka ujumbe kwenye mtandao wa Telegram akisema kwamba operesheni dhidi ya ugaidi umeanzishwa huko Moscow na kwamba Jumatatu watu wasiende kazini ili kupunguza hatari. Ametoa wito kwa wakazi wa Moscow kujizuia kuzunguka jiji iwezekanavyo. Huduma za jiji ziko katika hali ya tahadhari. Mamluki wa Wagner wameonekana kuhamia kaskazini kutoka mikoa ya kati ya Urusi kuelekea mji mkuu. Anasema hali ni ngumu, meya wa Moscow Sobyanin alisema katika taarifa yake iliyotumwa kwenye Telegram. Hapa tutaendelea kukupa hatua kwa hatua yote yanayoendelea bila kupepesa jicho wala bila kuendeshwa na mihemko ya vyombo vya kimagharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nilikueleza hatua kwa hatua kile ambacho kiliweza kutokea katika taifa la Urusi juu ya mkuu wa kundi la Wagner Group kuweza kutaka waziri wa ulinzi wa taifa la Urusi Jenerali Shoigu aweze kukutana naye na kuzungumza naye mawili matatu, ikiwa ni pamoja na yale ambayo anasema amefanyiwa kutokuwa salama. Sasa nikwambie, kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin amelishutumu jeshi la Urusi kwa kushambulia wapiganaji wake wanaosonga mbele. Nilikuripotia hapo awali juu ya msafara wa Wagner ambao umeonekana kaskazini mwa Voronezh, jiji ambalo Wagner ameripotiwa kuteka vituo vya kijeshi. Sasa Prigozhin amesema kwenye chapisho lake la Telegram bila kutoa ushahidi ya kubainisha ni wapi shambulio linalodaiwa lilitokea. Anasema tulifyatuliwa risasi, kwanza mizinga risasi na kisha kutoka kwenye helikopta. Na msafara wa Wagner umeonekana katika mkoa wa kusini wa Moscow, na video mbalimbali zimethibitisha ikionyesha msafara huo wa magari yenye silaha na mamluki wa Wagner yakisafiri kwenye barabara kuu ya M4 inayounganisha Voronezh na Moscow kupitia eneo la Lipetsk. Nikwambie kwa sasa usalama umeimarishwa mjini Moscow huku magari ya kivita yakionekana mitaani.
Lakini maswali yanabaki, je, wakazi wa Moscow wanasemaje kuhusu yale yanayojiri mjini humo? Lakini Rais Volodymyr Zelensky yeye ameweka ujumbe kwenye mtandao wake wa Telegram, anasema mtu yeyote anayechagua njia ya uovu hujiangamiza na kwamba udhaifu wa Urusi ni dhahiri. Ingawa hakumtaja Rais wa Urusi Putin kwa jina, Zelensky anaonekana kumkosoa kiongozi huyo wa Urusi kwa kuwaingiza maelfu ya watu vitani. Anasema kadiri Urusi inavyoendelea kuwaweka wanajeshi wake na mamluki nchini Ukraine ndivyo itakavyokumbwa na machafuko. Zelensky anasema Urusi ilitumia propaganda kuficha udhaifu wake na upuuzi wa serikali yake, na sasa kuna machafuko mengi ambayo hakuna uongo unaoweza kuificha, na hii yote imetokana na mtu mmoja, ingawa hana uwezo wa kuongoza kwa kitu kingine chochote. Udhaifu wa Urusi ni dhahiri. Volodymyr Zelensky amesema hayo. Wakati Zelensky akifurahia hiyo, nikwambie kuna ujumbe nimeunasa wa kiongozi wa Wagner Prigozhin, ambaye yeye mara baada ya kumsikia Putin amehutubia taifa, amemjibu Putin kupitia ujumbe wa sauti uliochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram wa kundi la Wagner. Ujumbe huo wa sauti unaonekana kuwa jibu la moja kwa moja na la dharau kutoka kwa Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kikundi cha mamluki, mara baada ya hotuba ya awali ya Rais Vladimir Putin. Sauti ya kiume inayofanana na ya Prigozhin inasikika ikisema, kuhusu uhaini wa nchi, rais alikosea sana. Sisi ni wazalendo wa nchi yetu, tumekuwa tukipigana na tunapigana hata sasa, na hakuna mtu atafanya kama anavyotaka rais. FSB, hii ni huduma ya usalama ya Urusi au mtu mwingine yeyote, tukubali makosa yetu, kwa sababu hatutaki nchi yetu iendelee kuishi katika ufisadi, uongo na urasimu. Katika hotuba yake Jumamosi asubuhi, kumbuka mwamba Putin aliweza kuwazungumzia Wagner akiwagusia kama moja ya wahaini wakubwa. Kumbuka mwamba huyu Prigozhin aliwahi kusema kwamba wako tayari kufa, wana wanajeshi zaidi ya 25,000. Je, nini kimechochea uasi huko nchini Urusi? Mamlaka nchini Urusi na mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin zinaonyesha haziko tayari kulegeza kamba kwenye mzozo ambao sasa unaelekea kutishia nchi hiyo. Lakini uasi huu umechochewa na nini? Moja, mara kwa mara Prigozhin inaelezwa kwamba amemwelekezea lawama waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, vikosi vya jeshi la nchi hiyo vikishindwa kwenye uwanja wa vita huko Ukraine. Anasema vita vilihitajika ili Shoigu aweze kuwa mkuu wa jeshi, ili aweze kuwa shujaa wa pili. Vita havikuwa vya kudhibiti shughuli za kijeshi au kuiondoa Ukraine, ilihitajika kwa malengo ziada, Prigozhin alisema. Pia alilaumu vita dhidi ya watu mashuhuri wa Urusi, akilaani ukoo ambao kiuhalisia unatawala Urusi leo. Kauli yenye utata inaonekana kuwa madai ya Prigozhin kwamba kambi ya Wagner nchini Ukraine ilishambuliwa na jeshi la Urusi mapema wiki hii. Wizara ya Shoigu inakanusha hili. Wachambuzi wa Kremlin pia wanaashiria chuki ya kibinafsi ya muda mrefu kati ya Prigozhin na Shoigu, ambao majenerali wao wanamuona mkuu wa Wagner kama mgeni mwenye uchu wa madaraka. Lakini mpaka sasa Prigozhin aliyepewa jina la utani mpishi wa Putin kwa mikataba ya upishi ya zamani kutoka Kremlin haijaelekeza changamoto ya moja kwa moja kwa utawala wa Putin. Lakini maswali yanabaki, je, hii ni mbinu ya kumwingiza Zelensky mkenge? Wacha tuendelee kutizama. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.